Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV, kwa sasa tunapatikana Kanyabayonga Lusoa kwenye sheferia ya Bwito, ni kwenye teritoria ya Rutshuru, mahali mapigano ya M23 yanaendelea upande huu, na wananchi wakazi wengi wamekimbia eneo hii la Kanyabayonga. Na kwa sasa tukiwa shambani, namna mmeviona, na kutana na wananchi wakazi ambao wametoka mijini na wamefika kwenye mashamba yao wakipiganisha maisha, sababu wanaishi kupitia tu shamba. Tunazungumza naye kuhusu maisha hii ambayo wanapitia M23 wakigombana kule na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nakutana na mama huyu akizungumza maisha ambayo wanapitia kwa sasa. Mimi ni Mwana Mpenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV. Acha niwaache mufuate nini inaendelea, ila kwa sasa tunapatikana shambani tukiwa kwenye sheferia ya Bwito, kijiji Lusowa, ni kwenye teritoria ya Rutshuru, mahali mapigano ya M23 na jeshi la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea upande huu. Basi acha niwaache mfuate.
Mais avant de commencer, s'il vous plaît, n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne pas manquer nos prochaines publications. Top, c'est parti.
Abiribya vitungulu kandi nathali ebyalya nganabya wethu wekirumbi.
Ero mukali machina chini.
Basi. Omuhogo si
Ndio mama, hapa ni shamba yako hii.
ndiyo,
Unalima nini hapa mimi naona?
muhogo, viazi,
Ndio venyewe unalima hapa. Sasa mnaishi
na maharagi huko nyuma.
Sasa hausikiake hoga huo peke mupori hivi.
Hapana kwake po, hakuna
Na situation hakukwake babandi hivi wanakiaka bazuia msifanye kazi. Hapana.
hawayakuwa
Aro umefanya miaka ngapi na huko nalima hapa?
miaka 2.
Miaka 2. Uko na pata pa chakula mzuri.
Kala kinaanza katala, udongo ni wa bien kisha mbegu njo yenye inakatala.
Inacha kata. Omwe mbegu gani njo yenyewe napasha kuwa hapa?
Kama ya kutoka kibututu kose njo inaanza kuwa bien.
Tonge ni kusema wewe unaanza mbanjo msaada ya mbegu.
Na ya maharagi,
Unga.
ya mihindi
Donge sasa huku sema njo wapi?
kyataka mlusowa.
Mulusoa. Munaishi hapa namna gani hapa Mulusoa? Nyie wa raia mnafanya kazi gani zaidi sana?
Ni kulima.
Mimi naona mnakuwa hapa na makabila mingi. Kuko kabila gani na gani?
Kuko Vahunde, Vakobo, Vandande na Vahutu na Watusi wote tunachangana.
Munaishi nabo namna gani?
Ni mzuri.
Hamupiganake?
Hatupiganake.
Abo hakuwake tapa kuchokoza vingine?
Maanake huku sasa huku ng'ambo njo kwenye sasa wote wanakimbiliaka hapa, maanake na chakula inakuwa ya kidogo. Wakutoka huku, wakutoka huku, ni kitibito wote wanakimbiliaka hapa hapa mopa.
Munakia kutanana tu hapa nyie wote. Sasa kuishi hapa nyie wote na Mungu natafuta chakula.
Sasa kuishi sasa chakula kinakuwa kya kidogo, so unajiuliza uti kwa tufanye nini tena? So kuombaomba vile tu, wanaishi vya vile.
Na basoda bi munaishi nao hapa baba chokozake ama kukia pura machakula yenyu huku bibi nenda namna gani?
Wanaulizaka jeto, jeto kila mtu 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, kama huna zwale anakuombaomba.
Anapiga watu sana. Inga meha mubaogopake.
Tushakazoea vile, tukimbie wapi?
Ngona mimi naonaka kama tunasikia baseme kuna kwa ba mai mai hapa, kuna kwa vile vile na FARDC. Sasa nabo banaishi hai. Abapiganake.
Kunakuwa saa venye wanapigana na saa yenye wanapendana. Wanatiana umoya tena siku moya wanapendana. Sababu tunaishi nabo vile.
Sasa mnalipaka majeto ya ba mai mai na wale ba FARDC nabo mnaishi nabo namna gani?
Hao wanatiaka mkangi pale munjia wanakuwa lomba vyakula.
Sasa kuhusu ile makabila, mnakuwa pa makabila zengi sana.
Si ndio?
Uko fier kuishi na ile makabila tu vile?
Sasa tukimbie wapi? Tunaishi nabo hapa, hakuna ubaguzi hata.
Hakuna ubaguzi. Sikia vraiment mnapendana gishi tu mnaongeaka na vingine tu.
Ukishalipa ile jeto manake munakuwa mumoya. Ukishawapatia kuchakula na huko toka mshamba, muna kuwa mumoya.
Wale ba ile ingine makabila nabo wanafanya kazi gani? Zile zingine makabila.
Makabila zingine. Sasa Banyarwanda.
Nabo mbona hapa? Banyarwanda, Bahunde, Bamangombe, munai nabo wanafanya kazi gani?
Bamangombe.
Tueleze useme hapa Bahunde zaidi sana wanafanya kazi fulani na wale kazi fulani.
Kulima. Kuko wenye wanalimaka na vakuchunga mangombe. Zaidi sana wakulima njo vamingi.
Wakulima njoba mingi. Na bakuchunga mangombe wanazichungiaka wapi sasa?
Huku pembeni pembeni kumashamba zetu. Hata ndo wanazitia mushamba nakosa kama useme navo nini.
Ile nao ni makuflia nyiko pale donge. Nga.
Unanyamaza yako.
Mewoko mnande.
Ndiyo.
Kwa majina ni nani?
Kahambu.
Kambu nani?
Kahambu Marijane Shabuka.
Kuna watoto ngapi?
Na watoto 8.
Me aubaleti hapa mshamba jua ni.
Wengine viko huku nyuma.
Ayo wapi?
Muvira iko hapa na mtoto mumoya.
Twende mwana, twende.
Nyanosale. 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 Ishi hapa mie peke. Mubabake kufaka.
Hapa kwenye hii ni nini hapa? Ile ni ile.
Hii ni muhogo. Ile. Hii miti ni soja.
Twende ona kwanza.
Miti inatoka kwa hii miti.
Explique, unaweza kuonyesha hii miti.
Ni maharagi. Hii ni maharagi.
Hii ni nini?
Maharagi ya soja ya miti.
Donge ni kusema hii nayo unalima pana soja.
Huku nyuma mimi napanda ko migomba ya ndizi.
Migomba. Abo. Leo mwenyewe umesema iko wapi kwanza tunaona?
Ameku nimemwacha ta.
Haizi kuna amepotea pale.
Nyanosale. Kuwa na kabebe. Nyanosale. Nyanosale. Alienda kucheza wapi?
Hapa sasa kupata hii udongo hapa mnaombaka na nini kusudi wapatie mashamba?
Kupata shamba.
Beba na bapatie mashamba ni bana.
Iba kutimba ba. Nyanosale.
Acha fika kumgeni.
Wakuletea kakako na usienda vichama. Niko kwambia ni wenda naona gani kuletea kwa na za kiropa kwetu.
Hapa.
Huyu niko mwambia vile.
Tunaishi tu vibaya, hatuishi bien. Waona gisi mimea isha sikia kitungulu, tunakosa na manyumba za kulalamo.
Hapa ni hapa mnafanya hapa. Hapa. Mimi naona nyumba inakuwa hapa.
Hapa ni ya mshamba ya kugamamo.
Hapa ni nyumba ya kugama mvua. Kisha
Pima huko.
alitoka jibiri. Ona nishakafika huku.
Kukutanisha hapa huko mshamba. Tuelezee ulifika kuna namna gani na ulitoka wapi?
Mimi kutoka Kibirizi. Vita senye walisema imetokea nani Mirangi, Njo tukikimbilia Kibirizi, njo tukikimbilia huku kutoka Mirango Kibirizi.
Chishishi.
Eh.
Tuliogopa M23. Kufika hapa nisi hapana, nilikuwa napeleka mama mshamba, njo maana tuko hapa mshamba.
Sasa ushazoea maisha yenye mamako iko naishi hizi siku, unaionaje?
Na hapana, haiko maisha ya kuishi nu.
Kuteseka.
Sasa uko nakia tafuta huku nini?
Tumbu njo yenyewe inanituma huku.
Muko nalima hapa kunini nani?
Mihogo na viazi.
Na wakati yenyewe unakuwa mkimbizi umefika huku, unajisikia namna gani wakati ushafika huku?
Hapa siko nazisikia vizuri. Juu tuko na gonjwa hapa, mtoto anagonjwa na mie nina gonjwa, tunajikaza tu nikuye tu mshamba na niko vile.
Mtoto mdogo hivi naye kuna mleta shamba namna gani?
Hata gonjwa ametoka kudawa.
Namleta tu vile tu aenda tu tuenda mshamba juu hezi bakia kumugini, ninaenda naye tu vile.
Basi. Wewe uko na message gani kwa gouvernement, kwa wote wanakufuata? Unaweza kuambia nini?
Watusaidie tu maendeleo tu ikuwe tu muinchi.
Amani.
Amani ikuwe na chakula ikomale, tusikuwe nasikia njala.
Basi mama, na wewe pia ulimpokea mtoto wako namna gani?
Misa nilisikia wame masasi iko pigia Kishishe, nilikuwa jiuliza nyeti wangekuya mara moya. Hii mara moya hiyo ikitokea hapa na mdogo wake naye iko kwa bosi. Yeye ashabrekeka bosi. Nikwaita ndisukuye huku mara moya, ati hapana kule nako hapana njala iko kule. Ndio ashabrekeka bosi.
Uliwapokea unaendelea kuwalisha sasa namna gani?
Atu ni kale kadogo kadogo kenye tukwapata.
Kiko kanatoka wapi kale kadogo kadogo?
Tumwaka kashamba. Na sasa tumeenda mupreza. Tena sie wote tunaenda kule tunapelekana kule. Sasa wanatupatia 2000 ale. Unauza hebunga wala kakiazi.
Tu mnaishi tu vile. Na kupata dawa sasa?
Pale dawa basi sasa madeni. Madeni.
Madeni zaidi.
Gisi wamepelekewako madeni.
Basi. Asante.
Nyamaza. Wajua mtu anakimbiaka mara moja anaacha vyote. Ni shamba, ni vyengine vyengine unabeba tu. Blanketi wa mtoto na kukimbia.
Donc M23 tu njo hii shida.
Ndiyo.
Huku explique nani?
Migomba na vinyanya.
Soma sauti.
Migomba na vinyanya na mihogo.
Njo yenye muko mnalima hapa.
Ndiyo. Na mutama.
Mimi naona hapa na mihindi hapa nyuma kwa hii.
Mihindi.
Ah, ndi.
Ni ndizi na vitika na vimuwa njo vile tulishaanza vipanda.
C'est bien.
Nakuwa président wa société civile ya hapa Lusoa, na
Lusowa ni wapi?
Lusoa ni mu groupement Kanyabayonga, mu localité ya Birundule, mu chefferie ya Bwito, territoire ya Rutshuru. Na hii kilalo hii banakiita Luholu, inakutanisha territoire tatu na ina territoire ya Lubero na ya Walikale na territoire ya Rutshuru. Na faida ya hii kilalo ni wakati wakimbizi wanakimbiaka, kinasaidiaka sana
Wakimbizi wa kutoka wapi?
bakutoka Lubero, Walikale na sawa vile wenyewe walitoka Rutshuru juu ya kukimbia vita ya M23, hapa njo kwenye balikuwa napita.
Tungefurahi ni kilalo kilishazeheka, tungefurahi gouvernement yetu itusaidie itujengee kilalo, sababu njo chenye batu bakutoka huku na huku bana pitaka ndani. Na
Nikusema hapa hiki kilalo wakati unavuka na mtu anaendea wapi sasa?
wakati unatoka Lusoa ukavuka unaenda mu territoire mbili deja, territoire ya Walikale na mu territoire ya Lubero, sababu territoire ya Lubero iko na mpaka na territoire ya Walikale.
Sasa mimi naona maji, wakazi wa hapa wanaishi nao namna gani? Wanaishi kupitia nini?
Wakazi wa hapa wanaishi tu juu ya mlimo, na mlimo wenyewe unaangalia mihogo gisi inagonjwa, ingekuwa lazima gouvernement iangalie kama inapaswa tuletea zingine mambegu, sababu hapa tunakosa njoo mbegu, mimea yote inakomala mzuri sana.
Ni kusema maisha ambayo mnapitia kwa sasa inakuwa namna gani?
Maisha yetu yapitia kwa sasa ni maisha magumu sana, sababu hapa kwetu Lusoa njoo kwenye bakimbizi wengi wanakimbilia wa kutoka Walikale na Lubero na Rutshuru. Hii mgini ya Lusoa inakuwa sawa vile makimbilio.
Kwa upande mwingine nasikia kwamba hapa kuna kwa makundi ya wapiganaji. Je, tueleze kunakuwa watu gani na watu gani?
Hapa kunakuwa makundi mbili, kunakuwa FPP ya Kabido na kunakuwa grupe ya Nyatura, general banamuita nani Bigabo. Na batu wakati gouvernement itoka kwenda mavita, na wale mwai wakati njo wanachunga hapa Lusoa na Birundule.
Gouvernement walienda kuvita ya wapi na ni watu gani ambao walienda kuvita?
Wa soda ya Kabido na wa soda ya Bigabo balenda saidia gouvernement ngambo ya Kibirizi, sai bako Kirima na vile vile Vitshumbi.
Ni kusema wao wanapigana kule.
Hao wanapigana kabisa.
Ni kusema hii ni barabara ambayo ilikuwa inawasaidia kwa kupita nao pia.
Ndio.
Wakitokea wapi?
Bakitokea mu territoire ya Rutshuru. Nani ya Walikale.
Ya Walikale. Na kupita hapa unasema Buleusa nikotea wapi? Nikuendea wapi? Buleusa nikupita hapa tu.
Buleusa ni kupita hapa. Unapita unatoka hapa unafika Kimaka, unatoka Kimaka unafika ka village ambapo wanaita Bushimba, Bushimba unapandia Buleusa.
Basi uko na message yako ya mwisho kwa wetu ambao wanakufuata?
Mie message yangu ningependa gouvernement itusaidie kujenga ikilalo, ingekuwa vizuri sana.
Kwa majina ni nani papa?
Majina yangu ni Paluku Jofeti.
Paluku, hapa tuko wapi?
Hapa tuko kwa kilalo ya Luholo Kulailai.
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Mimi natokea Kiringi, mimi naenda Luso nani Kimaka.
Tuelezee leo hizi siku kuna vita ya M23, mnaishi namna gani?
Bodonge kuishi yetu ni hali ya wasiwasi kabisa. Tuna hofu sana juu ya M23 kulingana gisi tuko nasikia kwenye iko nafanya kule kwenye iko antuka, tunaogopa sana.
Mnawapokea wakimbizi hapa?
Wakimbizi tuko tunawapokea kwa kutokea kule Mukibirizi, wengine huku Munyanzale wako na hofu ya kukimbia M23.
Mnawapokea namna gani?
Tunawapokea tu, akishafika basi ye ni mkimbizi, ilifo tu mupokee kwako, na baada ya kumpokea kama utapata kiasi kadogo mnaweza kuchangia siku za mingi kama tutashinda bila kula, tunashinda pamoja nabo tu ile magumu vile.
Sasa kazi gani ambayo mnafanya huku kusudi muweze kuwalisha watu hivi?
Donge kazi tunafanya huku tu tuko bakulima. Aloro wakati tuko natumika tukishalima, tunaweza pata kiasi kadogo tukatumie vile.
Mimi naona sana mnatembea na mipanga nyinyi wakazi, ni kwa nini?
Bo mipanga hii ni mipanga ya kazi. Kama tunafika mshamba tukatakate au tuvunje, bo tunatumikisha ile mipanga tu mwile njia.
Tunaweza jua kwako kama una wakimbizi.
Wakimbizi wako.
Wangapi walitoka wapi?
Kuko wakimbizi wale walitoka, wengine walitoka Bukumbirwa, niko nabo kumugine pale Kimaka. Aloro kuko na mwenye alitoka Kibirizi, deja naye niko pale naye pale.
Mnawalisha namna gani wale watu?
Kwa kuvalisha tunavalisha kabisa magumu sana, sababu watu kishaangalia kama yenyewe ulikuwa natumia kachakula kako kadogo, alors na umefikia kwa wengine ndio mnakula kwa shida na kwa matatizo kabisa. Kukula ya watoto imeongezeka sana. Ndiyo
Sasa mi naona hapa barabara inakuwa ovyo sana. Mnaishi namna gani mkitosha chakula porini mpaka nyumbani?
kubeba ni kumigongo tu juu balabala inaharibika, sote mwaida transport ya moto haiko, basi unajikaza tu utawe na mgongo ufike kwenye huko naenda. Alors barabara kwa joria ufanye ta transport, barabara na kwa ya mashimo, tunakosa tufanye nini?
Uko na message gani kwa gouvernement?
Bo message niko nayo ku gouvernement, wakati tunafuata tu efo ku radio, tunawazia labda akose gouvernement inaweza fanya kitu. Sasa tuko na hofu sana juu ya barabara kwanja ta ya kiwanja, tunapoangalia na nafungwa na hii nayo wanapenda tena waifunge, tunaogopa sana. Leo juu ya gouvernement tuko tunapima fuata efo kama wanaweza sema bo wanaweza pima liberata barabara, lakini hatuyakuwa na uhakika.
Sasa nasikia hapa kunakuwa makabila zaidi ya 5 hivi, mnaishi nao namna gani? Nani wanani na nani?
Bo hapa kwetu kuko makabila karibuni zile tano zenye umetoka eleza, kuna kuwa Banyabwisha, kuna kuwa na nani Bahofu, Banande, ndio wenyewe tunaishi nao huku. Alors na Bakobo nabo bako ndani.
Mnaishi nao namna gani?
Bo kuishi nabo kabisa, tunaishi nabo bien sana, hakuna problem. Seulement que difficulté nitaka kuwa ni kabila ya Banyanga ndio lipenda itatize tu ba mweneo za Ikobo, alafu na tuletea kabisa mashaka na oga.
Walitaka nini?
Bo au wanapenda labda wadeloge eneo ya huku, alors kisha hao ndio waizibiti nani wenyewe nani RDC renouvelé.
Na sasa mnaishi namna gani na hao makundi ya wapiganaji ambao wanaishi eneo lenye hii?
Bo tunaishi nabo tu bia, sababu ukishaishi kwenye kuko mtu fulani unaona kamata strategy kama utaishi naye namna gani. Juu kajikamata mokali iko riski alikulumiza.
Hamusumbuki, hamupigane nao kila siku.
Hatuwezi pigana nao sababu anakuwa na force kutupita. Mtu mwenye na silaha, wewe hauna silaha, hawataweza kupigana naye. Ndio naomba tu unijinyenyekeze mbele yake basi.
Basi unasema kwa majina ni nani?
Majina yangu ni Paluku Jofeti.
Nani nani?
Kwa majina ni Samson Kaleri,
Unafanya kazi gani?
na kwa motari.
Mutari, tuelezee maisha ambayo mnapitia kwa sasa ni nini?
Donc maisha yenyewe tuna vivre kwa leo, tunaishi maisha moya ya ngufu juu tunaishi kwanza leo maisha yenyewe ni maisha yenyewe tuko mweneo ya vita. Alors hii vita yenyewe inakuwa carburant inatuma carburant inapanda. Ba client unaweza mkatia bei, unaweza mkatia kabeki kana katakutana na bei ya carburant, hata weza zilipa juu hakuna franga juu maisha ya vita. Oplisi barabara yenye tunatembezea kama ni barabara yenye ni ya mubaya. Barabara kisha kuwa ya mubaya, fashi kwetu ni, na kazi yetu ya huku ni ya kubeba mizigo. Kubeba mizigo mubarabara mubaya inatukuya ngufu.
Sasa vita ni ya watu gani na watu gani?
Vita ya leo najua kama kawaida M23 na FARDC.
Ni kusema hapa mna wakimbizi wanapita hapa na unawabeba wewe mwenyewe.
Ndiyo bakimbizi tukwenda kule kwenye tu, iko nafika niveau tuende hata na mamoto kule mweneo yenye zenye batu iko atoka mo sana juu tuwabe fashi kwenye kuko kwa kimya kidogo.
Sasa hii barabara inakuwa namna gani?
Sasa hii barabara ya kutoka Lusoa Buleusa inakuwa na probleme ya mashimo, majiwe, haiko organize.
Ukisema hata na gari inapita hapa.
Gari ilikuwa napitaka mbele, leo haezi pita tena juu hali ya barabara.
Barabara ilikuwa namna gani leo?
Hali ya barabara kuharibika inatuma gari leo hazipite tena. Maana leo kupita ilifo moto tu ndio yenyewe ipite hapo. Plisi kilalo yenye iko hapa kuvuka mai, kuvuka riviere Luholu, ilifo kilalo kilishaka kwa kiki na regea, hakiwezi pita kwa tena chargement ya yulu sana. Ilifo tu moto ndio ipitishe batu pale.
Ni kusema unaweza kutusitie hapa ni wapi hapa?
Hapa tuko ku riviere Luholu.
Territoire inaambatanisha nini na nini?
Riviere Luholu inakutanisha trois territoires, territoire ya Lubero, Rutshuru na Walikale. Ndiyo.
Na kazi nyingine ambayo unafanya ni nini? Sababu pikipiki inaanza kataa.
Bo, apare maisha ya taksi tungali tu tunalimaka na sisi tuko balimaji. Ini fa vinakatala ku barabara, tunakuwa tu batu tutakuwa obligé tuende kushamba juu kwenda kutana kazi haiko tena mbarabara. Ndiyo.
Asante. Unasema kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Samson Kaleri.
Mimi ni Mwana Mpenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.